Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utachezeka tarehe 11 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 katika dimba la Mkapa majira ya saa 11 jioni, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji wakiwaalika watani wao wa jadi, yani Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu unatazamiwa kuwa ni mkubwa kwa sababu klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa upande wao wanataka wamfunge Yanga ili waweze kukaa katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo mpaka sasa tunavyoongea kikosi cha timu ya soka ya Simba kimefanikiwa kucheza michezo 7, kimeshinda michezo 5 na kusare michezo miwili, kwa maana kwamba Simba Sports Club chini ya kocha Pablo Franco Martin wana alama 17 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huku kikosi cha timu ya soka ya Yanga wao wamecheza michezo 7 na katika michezo 7 ambao Yanga Sports Club wamecheza, basi wameshinda michezo 6, wamesare mchezo mmoja, kwa maana kwamba klabu ya soka ya Yanga wana alama 19, ambapo alama hizo zinawafanya kukamata nafasi ya kwanza na kuongoza ligi kuu Tanzania bara. Vile vile kuelekea katika mchezo huu kuna vita ya makipa, ambapo ukiangalia kipa anayefahamika kwa jina Aishi Manula katika michezo 7 amefanya clean sheet 5 na kuruhusu kufungwa katika michezo miwili. Vile vile kwa Djigui Diarra wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ndio hivyo hivyo. Bwana, kabla tujaendelea mbali kukujuza kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara, ambapo kwa upande wake wameweza kuthibitisha kwamba klabu ya soka ya Yanga imeweza kuloga bwana kuelekea katika mchezo huu. Ni mambo ya watani wa jadi, ambapo Manara tayari ameshaanza kuwatia pressure timu ya soka ya Simba. Dondosha maoni hapo katika session ya comment kuelekea katika mchezo huu kati ya Simba na Yanga, ni nani ambaye atashinda mchezo huu? Kisha dondosha utabiri wako hapo chini ya comment hapo kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Basi ifahamike kikosi cha timu ya soka ya Simba kimeweza kujipanga, Yanga Sports Club wameweza kujipanga, wote wakiwa wamejipanga kiuwanjani. Lakini kwa upande wa nje ya uwanja ifahamike klabu ya soka Yanga kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara wameweza kuthibitisha kwamba Yanga imekwenda kwa mganga bwana. Manara ameweza kuposti picha ikimwonyesha yeye, kisha kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: muogope mganga anayekuambia utanilipa baada ya jambo lako kutimia. Oho, mganga wa kweli huyo. Hapa Manara akimaanisha kwamba Yanga Sports Club tayari wamekwenda kwa mganga na walipotaka kumlipa huyo mganga bwana, ifahamike mganga akaambia kwamba usinilipe kwanza, utanilipa mpaka pale jambo lako litakapotimia. Kwa maana kwamba mganga huyu ana uhakika kwamba klabu ya soka ya Yanga itakwenda kushinda mbele ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo Manara ameanza tambo zake na kuamini kwamba huyo mganga wa kitu ambacho ameweza kuambia Yanga basi ni kitu ambacho kina ukweli ndani yake, kwamba mganga ana uhakika na anachokisema, ndiyo maana anataki kulipwa kwanza. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club kupitia kwa Manara wapo kifua mbele wakiamini kwamba mchezo dhidi ya Simba watakwenda kushinda. Ndio maana Manara ameweza kusema kwamba muogope mganga anayekuambia utanilipa baada ya jambo lako kutimia. Oho, mganga wa kweli huyo bwana. Kuelekea katika mchezo huu unavuta hisia nyingi sana za mashabiki, kwa sababu ni moja ya mchezo mkubwa ambao unakwenda kuchezeka katika mzunguko wa 8 wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya kwanza. Makocha kutokea katika nchi ya Hispania wanakwenda kukutana. El Clasico inarudi nchini Tanzania, ambapo kocha Pablo Franco Martin kutokea Real Madrid ambaye alikuwa kocha msaidizi amekuja kukinua kikosi cha Simba, kwa hiyo alitokea Madrid, na kocha wa Barcelona Cedric Kaze vile vile naye yupo Yanga. Kwa hiyo ile El Clasico Hispania inahamia katika ardhi ya Tanzania. Manara anakuambia wameloga. E bwana, ndicho kinachoendelea. Dondosha maoni kuelekea katika mchezo huu, nani ataibuka kifua mbele, kwa sababu hizo ni tambo za mashabiki. Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.